Hakiwezi kuwa sahihi. Kitu ambacho anakifanya Yanga hakina ndani ya ubinadamu. Nakwambia hakina ubinadamu. Mimi hiyo pesa mimi sijaipata. Yaani najichukulia ndo kama mimi nimedhulumiwa au kama mimi nimezuiliwa kupata ile haki.
Au unaichukulia na hii
Vita ya Yanga na meneja wa MZIZE au management ya MZIZE kupitia msimamizi wake Jasmine Razak. Ndani ya Yanga kuna mtu ambaye anataka kunufaika kwenye dili la MZIZE, naye ana pesa yake anaitaka ichukue. Kuna vitu milioni moja, dola milioni 1 ni MZIZE na ambaye anaenda kutengeneza rekodi. Lakini Yanga wanaenda kumzuia, wanasema ofa imekataliwa. Ofa amalia ikataa nani? Mbona upande wa mchezaji wao wako tayari kumuuza mchezaji? Na wanasema ofa aliyoleta Esperance de Tunis wako tayari kumtoa, ambayo ni dola milioni 1. Yanga wanasema ofa imekataliwa. Ofa gani iliyokataliwa? Huu ni ukatili kama ukatili mwingine. Huku ni kuwafanya watu wawe masikini kinguvu. Kama nilivyokuambia, kuna mtu anaweza kufanya uwe masikini kwa sababu ya yeye kukuzuia kupata riziki zako. Haya ndo mazingira. Dili dola milioni 1 ambayo Yanga walionyesha kama wanaitaka sawa.
wanaitaka.
Kule walikuwa wanataka dola 900,000. Si umeelewa? Dola 900,000. Sasa kuna mtu kaongeza nyingine juu, anaambia bwana analeta dola milioni 1 ambayo inaenda bilioni 2 zaidi kama na milioni si ngapi tena zaidi huko. Ameleta hiyo pesa. Na mshahara wa MZIZE ni dola 35,000. Huku nimekwambia huko Al Salali dola 20,000, kule ameweka dola 35,000.
20,000, yes.
Utampeleka wapi mchezaji na Yanga utatakiwa uende ukachukua wapi hela?
Unaenda huko Esperance.
Kwa sababu wamevuka kiwango ambacho Yanga alikuwa anakihitaji kutoka Al Qatar.
Yes.
Wamevuka kiwango ambacho Qatar wangemlipa MZIZE. Sasa Yanga wametoa tangazo. Nadhani kwenye peji ya Yanga umeiona.
Nimeona.
Hii ni aibu. Yaani Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kwenye rekodi za baadhi ya wachezaji kukataliwa kwenda Ulaya. Si umeelewa? Kuna wachezaji ambao washawahi kukataliwa na Yanga kwenda Ulaya. Kuna mchezaji anaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kwenda, wakazuiliwa mpaka airport na Yanga. Hakuwepo engineer kipindi hicho, lakini alizuiliwa. Eddie Billy Jonas Lunyamila. Kama ushawahi kumsikia, mwamba kweli kweli, takiwa Ujerumani, yani watu walitakiwa yani akapate maisha ya Ujerumani. Umeelewa? Mwisho wa siku Yanga hawa hawa walimzuia kumpeleka Ujerumani. Sasa hivi tunamuona kijana Engineer Hersi Said ni kijana na sio mtu mzima. Itakiwa ajali maisha ya kijana wa chini kabisa, na historia ya engineer anakuambia ikatoka katika hali ya maisha ya kawaida sana. Umeelewa? Inatakiwa aanze kuchukua feelings za mtu kama MZIZE, akifanikiwa kwa pesa hiyo anaenda kuisaidia vipi jamii yake.
Bana, yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media pamoja na Like Media. Karibu tuyazungumze yaliyo mengi ama yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Na leo hapa tunazungumza kuhusiana na sakata ambalo inaendelea hivi sasa kati ya Clement MZIZE, nyota kutoka Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania, dhidi ya waajiri wake Young Africans pamoja na meneja wake ambaye anamsimamia. Lakini pia katika hilo tutazungumza yaliyojiri kunako draw ya CAF baada ya vilabu vyetu vinne vyote ambavyo vinashiriki mashindano haya ya kimataifa kupangiwa timu ambazo wanakwenda kucheza nazo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, mzee wa Black and White, na hapa anakwenda kutupitisha katika hayo maeneo na kututadavulia kinaga ubaga kile ambacho kinaonekana ni sahihi zaidi. Kaka Lugano, uko poa?
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana. Nimeamka jana, niliamka nikiwa na hasira sana, yani unajua sometimes kuna kitu ambacho hakikuhusu 100% lakini kinakuumiza.
Lakini kinakuuma. Of course.
Kinakuumiza. Unajua mimi nakwambia Lama, tumshukuru Mungu kwanza kwa kuamka kwa tukiwa hai, kuwa na afya ni jambo zuri sana, kwa sababu kuna watu wengine wana pesa nyingi, wana kila kitu, hata benki zinapumua vizuri, lakini wanatafuta afya.
Yes, kwa tuko hai wazima.
Kwa hiyo kama tumepata afya, Mungu asante sana, na nashukuru sana kwa sababu nimeamka niko poa na focus na vitu vingine vinaendelea.
Sawa bana, mzee wa Black and White Lugano Israel, mimi nataka tuanzie katika engo hii hapa. Tulizungumza ile sakata la Clementino. Bila shaka nadhani utakuwa na details za kutosha kuhusu hiki. Hata mtazamaji na mfuatiliaji wa Like Media pamoja na Galaxy TV atakuwa na pata utondoti yakinifu kwenye sakata hili la Clement MZIZE. Lipoje kuhusiana na Young Africans na hayo madili ambayo yanakuja na kukataliwa? Maana Yanga jana waliposti deal lime be close na ile ndege pale inapoenda kutoa pale ni Misri kule juu kabisa.
Kuna kitu ambacho watu wafahamu.
Kwenye maisha usione watu ni matajiri wengi, unawaona matajiri humu. Kuna mtu mmoja tu alisababisha kama matajiri.
Hakika.
Inawezekana kwenye ukoo kuna mmoja akasoma sana, kumbe alikuwa anasomea ukoo. Umeelewa? Kuna mtu mwingine kwenye utajiri huo huo, sawa, amepata kutokana na ndugu yake alifanikiwa naye kafanikiwa kupitia umo. Lakini usione watu wanapita mtaani ni masikini, sawa, au wana vipato vidogo au yaani maisha yao ni magumu. Kuna watu walisababisha watu wawe wana maisha magumu. Kuna watu ambao ni chanzo kikubwa cha umaskini wa watu. Hili swala MZIZE, mimi nimekuambia hata usiku sijalala vizuri, kwa sababu ninaona of course MZIZE ni mtu mpaka dakika hii kashafanikiwa, na Yanga hao ndio ambao wamefanikisha kuwepo kwa MZIZE hapo hapo alipo. Tunaweza kuwapongeza kwenye hilo.
Hakika.
Lakini pale ambapo tunamuona nafasi ya mtu kwenda kufanikiwa zaidi ipo, alafu huyo mtu huyo huyo anahusika kwenda kumwanda maini mtu asifanikiwe, bado tunamuona kama ni mtu ambaye sio mtu mzuri. Sawa? Yaani mimi najua ulikuwa hauna hata shilingi 100, lakini nikakupa 10,000. Sawa?
Ndio.
Baadaye kuna sehemu ambayo unatakiwa upate 100,000 na kuzuia usiende kupata 100,000. Bado uwema wangu bado sijaukamilisha kama mimi ni mwema. Bado nitakuwa na, yani nitahesabia kama ni mtu mwenye roho mbaya. Kwenye sakata la MZIZE kuna kitu ambacho mimi kimenisikitisha kwa kiasi kikubwa sana. MZIZE ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wamepata bahati ya kuonekana ya makampuni, yani tuseme vilabu vikubwa barani Afrika na nje ya bara Afrika, wameona kwamba ni talent ambayo inahitajika kupewa thamani, kiasi kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wengi wamekosa kupata bahati kama ya MZIZE, si ndio? Na dili ambazo zimekuja kwa MZIZE msimu huu wakati bado anacheza si na vitu kama hivyo ni nyingi sana, ni nyingi sana.
Ndio.
Hizi ambazo zinaonekana sasa hivi ni chache katika zile ambazo MZIZE ambazo watu tumezipata na kuzisikia. Si umeelewa? Yaani kinachosikitisha zaidi ni kwamba kuna minyukano ambayo ina historia nyuma huko. Yaani minyukano ambayo inaendelea sasa hivi ya MZIZE, Jasmini Razak yule madam na Yanga ina historia huku nyuma kuhusiana na Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hivi.
Razak, yes. Yes.
Kuna kipindi kulikuwepo na kampeni ya kumuondoa Jasmine Razak asiwe na asiwe msimamizi wa MZIZE.
Clement MZIZE, yes.
Si umeelewa? Haya yote yana historia kubwa sana ya MZIZE. Sasa nimekuambia kwamba kuna vilabu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamhitaji.
Esperance, Al Masry, Zamalek, vingine vya Saudia huko, Qatar,
Yaani kuna wengine huko huko wapi huko kwa Gaddafi kule.
wapi Algeria? Libya, yes.
Libya. Umeelewa? Afrika Kusini. Yaani kuna dili zingine hazijatoka hata mezani, hazijaonekana. Watu wamezificha tu. Hii bwana ndogo hii. Yaani kuna watu pengine walikuwa wanajaribu pia lakini wakaona hii sio deal. Umeelewa? Yaani ni bahati kwa mchezaji wa Kitanzania kupata thamani kama ile. Hata Mbwana Samatta hajawahi kupata thamani kama aliyopata Clement MZIZE. Kwa sababu Samatta ametoka Simba kaenda TP Mazembe kakaa miaka 5. Kafanya vizuri Afrika mpaka kuwa top scorer, si ni mchezaji bora. Baadaye ndo anaenda Ubelgiji. Sawa. Lakini Clement kwa mbilinge za kutakiwa na vilabu kwa Tanzania sidhani kama mtu ambaye kuvunja rekodi kama Clement MZIZE.
Hakuna, yes.
Na anavunja rekodi akiwa Yanga. Si umeelewa? Cha kusikitisha ni kwamba huu mvutano hauna manufaa kwa Clement MZIZE. Zaidi ni mvutano kati ya Yanga na msimamizi wa MZIZE. Na siku zote asikwambie mtu ambaye amenyooka, mtu ambaye anataka haki iliyonyooka hivi, watu wengi wanakuwa wanamchukia. Biashara nyingi, yani watu wengi huchangana kwepa biashara na watu wa aina hiyo.
Mtu ambaye hana kona kona.
Mtu ambaye ana kona kona. Umeelewa? Kwenye sakata la MZIZE mimi kuna mahala nimezungumza nikasema kuna mawili. La kwanza, hii vita ya Yanga na meneja wa MZIZE au management ya MZIZE kupitia msimamizi wake Jasmine Razak. Sawa. Hiyo ndo tatizo. Au ndani ya Yanga kuna mtu ambaye anataka kunufaika kwenye dili la Mzize, naye ana pesa yake anaitaka ichukue. Kuna vitu viwili, yani tuachane na madili ambayo hayajaonekana. Kuna madili ambayo yameonekana kwa muda mfupi huu, ni madili kama matatu. La kwanza ambalo liko wazi ni la nini
Almasri, yes.
Almasri ambalo kwanza tuanze kwanza Almasri kwanza ambalo limeonekana.
Express ni Almasri, yes.
Almasri walipeleka kwa Yanga dola 600,000.
609,000.
600,000 walipeleka 600,000. Bwana, sisi tunaweza kumnunua mchezaji kwa hela hii.
Hiyo ni bilioni 1 point kadhaa.
Pointi 5. Bwana, tunaweza kumnunua Mzize kwa hela hii. Hiyo pesa aliyotoa wakaweka, baadaye wakaenda kuzungumza na mratibu nani kwa upande wa Mzize, sawa, kwamba sisi kwa mchezaji tutampa kiasi fulani. Kiasi ambacho ilikuwa anapewa Mzize ni milioni 150 kwa mwezi. Sio, unanielewa?
Kila mwezi anakunja 150.
Milioni 150 kwa mwezi. Wakasema tutakulipa milioni 150 kwa mwezi. Mastreka ni shida kuwapata. Ukimpata striker sasa hivi wa kariba ya Mzize, utataka tena uanze kubishana na mtu, unaweka pesa wakaweka pesa milioni 150 kwa mwezi anapewa, na dola 600,000 anakunja Mzize.
Adimu sana la Afrika sasa hivi.
Sasa kilichotokea unavyosikia sasa, Yanga wakachungulia Mzize atapewa 150, sawa? Wenyewe wanachukua dola 600,000. Sawa, kama wakasema hawa watu wanawezekana wana hela hawa. Wakasema sisi tunataka mtupe 7. Sawa. Kwenye 7 Yanga wale wakaona tusivutane sana. Wakaenda kuongea na management ya Mzize. Wakati tayari washazungumza, kaambia bwana tunataka tupunguze sababu Yanga wanang'ang'ania kwamba anataka kiasi fulani mshahara ili tumalizane na Yanga.
Nataka tupunguze mshahara.
Sasa upande wa Clement Mzize wakasema hii haiwezekani, sisi tumeshazungumza na mchezaji, wao wamepewa ofa yao. Kwa nini Yanga wanaenda kuzungumza na wale kwamba punguzeni basi mshahara wa mchezaji mtupe sisi? Nikasema hii mvutano umeanza pale. Ndio maana dili la Almasri haijafanikiwa kwa sababu inaonekana Yanga wanalazimisha pesa waipate zaidi kutokana na kwamba Mzize akapewa hela nyingi ya mshahara. Achana na hilo. Kuna dili nyingine ambalo nadhani kama umemfuatilia Maulidi Baraka Kitenge, ameonyesha mpaka document ambazo timu kutoka Qatar ilikuwa inamtaka Clement Mzize, inaitwa Salal.
Qatar. Ya MM nini ile inaitwa? Yes.
Salal ilikuwa imeweka dola 900, dola 900,000 mezani, ambao sawa na bilioni 2 na ushare.
900,000, yes. Mbili na kidogo, yes.
Sasa mshahara kwa Mzize ni dola 20,000, ambao ukipiga mahesabu unapata kama milioni 49 kwa mwezi. Yanga ndo wanaoitaka dili hiyo. Hebu nipige piga mahesabu. Yanga ndo wanaitaka dili hiyo ambayo Mzize anaenda kutupata ngapi?
Dola 20,000.
Dola 20,000 ambao sana milioni 49. Wakati
Kule zaidi ya milioni 50 wamekataa.
kule zaidi ya milioni 50, kwa sababu walipopunguza kule Almasri ilikuwa inafika kama 75 hivi, kwamba bwana chukueni nusu iende kwa Yanga. Sasa Yanga wamekataa dili la Almasri, wanataka pesa ambayo inatoka Qatar ambayo ni milioni 49. Inakuja akilini kweli?
Hiyo haingii kabisa.
Hiyo ingia akilini.
Kama kuna ukunjaji hapo unafanyika.
Kuna hela ambayo imepunguzwa kilazima kwa Mzize.
Kwa Mzize, yes.
Lakini za chini chini ambazo unazisikia kuhusiana na pesa hiyo naizungumza, ndani yake kuna mkono wa mtu ambao unalazimishwa kutoka mamlaka ya Yanga.
Na nilisikia pia Jasmine Rafiki akisema kwamba kuna mtu ambaye kasema katumwa na engineer, yeye ndo kaleta hizo ofa, kwa hiyo azisimamie, ama ndio unamzungumzia wewe?
Ukiangalia tu kwa Jasmine anachokizungumza na mimi ninachokizungumza vipishani sana. Mimi ya Jasmine sikusikia.
Alisema basi hiyo.
Mimi za tetesi kabisa nimezipata kwamba ndani ya hiyo pesa ambayo anatakiwa kwenda Qatar. Yaani Qatar imesukwa kwenye ile pesa hiyo dola 9,000 na 900,000. Kuna pasenti ya wakubwa ndani ya Yanga wanatakiwa kuichukua ile hela. Kwa namlazimisha Mzize akachukua milioni 49. Of course milioni 49 mwanangu sio ndogo. Mimi nikipewa hiyo mshahara kwa mwezi, wala siulizi.
Yes, kwa sababu yeye Ukiangalia Mzize pale anakunja 15 unajua. Kwa hiyo mbali sana.
Lakini kama kuna hela nyingine zaidi ambazo ukaipata, kwa nini usiende kuichukua ile hela? Yote katika yote tuachane nayo deal ya Almasri, sawa?
Na hao Salal.
Nao Salal, tuachane nao.
Twende kwa upande wa Esperance de Tunis ambao tarehe 8 Agosti, sio unanielewa? Hilo dili juzi wameleta hilo dili. Tena hawana kipengele. Wameleta dili dola milioni 1 ambao Yanga walionyesha kama wanaitaka sawa.
Wanaitaka.
Kule walikuwa wanataka dola 900,000. Si umeelewa? Dola 900,000. Sasa kuna mtu kaongeza nyingine juu, anaambia bwana analeta dola milioni 1 ambayo inaenda bilioni 2 zaidi kama na milioni si ngapi tena zaidi huko. Ameleta hiyo pesa. Na mshahara wa Mzize ni dola 35,000. Huku nimekwambia huko Al Salali dola 20,000, kule ameweka dola 35,000.
20,000, yes.
Utampeleka wapi mchezaji na Yanga utatakiwa uende ukachukua wapi hela?
Unaenda huko Esperance.
Kwa sababu wamevuka kiwango ambacho Yanga alikuwa anakihitaji kutoka Al Qatar.
Yes.
Wamevuka kiwango ambacho Qatar wangemlipa Mzize. Sasa Yanga wametoa tangazo. Nadhani kwenye peji ya Yanga umeiona.
Nimeona eh.
Hii ni aibu. Yaani Yanga kwenye historia yao wanazidi kuisimenti kama ionekane kama ni timu yenye roho mbaya.
Lakini ile mbona si imeenda Misri ile?
Nini?
Ile nani ile? Ile ramani.
Ramani imeenda Misri?
Naomi nimeangalia vibaya.
Yaani achana mambo ya Misri. Wewe sikiliza sasa hivi ofa ya Esperance de Tunis. Dola milioni 1 iko mezani. Wao wanasema nataka dola milioni 1 iko mezani. Mzize, upande wa Mzize kwa maana ya
Kocha Yasser Razak.
management yao wamekubaliana kwamba hii hiki tuko tayari. Tatizo Yanga kitu ambacho hawakitaki ninachosikia, hawataki ofa yoyote ambayo imepambania upande wa management ya Mzize. Wanataka watafute wao, maana yake wao wanaweza kawa wameseti mipango yao.
Walioitafuta
Ndio maana mimi napata mashaka kwamba Yanga hapa kuna upigaji. Hapa kuna upigaji.
wanataka kumlalia kijana.
Sio kumlalia kijana, hata kama unapata pesa kule. Inawezekana wapati pesa kwa Mzize, wanapata pesa kwa timu ambayo wanaenda kumuuza Mzize. Lakini ni lazima ndani yake kuwepo na uhalali wa huyu anapata kile anachostahili. Kama mtu anagombea hiki apate kile. Mimi nakwambia kwa mfano kwa Mzize, ingekuwa ni ofa pekee ambayo imetoka Qatar, hakuna ofa nyingine, inasema atachukua milioni 49. Sawa eh? Alafu hakuna ofa nyingine yote ambayo inazidi pesa. Alafu Yanga anachukua kiasi fulani ambacho ni dola 900,000. Mimi ningesema Mzize kimbia, kimbia haraka nenda kachukua ile pesa. Ni hela kubwa. Lakini kitu ambacho tunahoji sisi, kama kuna hela nyingine zaidi ambayo Mzize anaweza akaipata zaidi ya hiyo pesa milioni 49, kuna haja gani ya kuilazimisha milioni 49 wakati kuna milioni zaidi ya 80 kitu unaenda kuichukua Esperance de Tunis? Kuna haja gani ya kulazimisha? Hapo mimi napata mashaka mzee. Napata mashaka. Na ndani yake hakuna ubinadamu.
Ndio sasa.
Kuna kauli wanasema hivi, katili ni mtu yoyote, sawa? Katili ni mtu yoyote ambaye anaweza kukifanya kitu ambacho kinaweza kukujeruhi moyo wako, kitu ambacho kinaweza kupunguza furaha ya maisha yako. Huyo ni katili, na kwa makusudi kabisa. Unajua kuna mtu mwingine anataka akakujeruhi kwa bahati mbaya, haikuwa nia yake. Lakini kama una nia kabisa, mfano Yanga wanajua kabisa kwa binadamu wa kawaida atahitaji apate pesa nyingi wakati wote. Chochote kinachokuja ambacho kinaleta pesa nyingi atatamani akipate.
Lakini sasa
Alafu mtu anakukatili, lazima moyo wako hautakuwa na amani.
Lugano, mimi nimekuelewa kutokana na mazungumzo yako. Lakini sasa nina swali ambalo mara nyingi huwa linanitatiza. Vipi turudi kwenye maslahi ya timu? Mbona hili upande huu watu wengi hawalizungumzi?
Maslahi ya timu kwa kiasi gani?
Kwamba timu zinahitaji kupata pesa na yenyewe kupitia Clement Mzize ambaye imemlea, naweza nikasema hivyo kwa sababu Yanga unajua wanaingia kwenye kile kipengele cha FIFA kwamba kama mchezaji umemtoa wewe ile first time akiuzwa sehemu akimuuza ile percentage unaikumbuka kama ambao wanaivuna Simba kwa Mbwana Samatta. Si wapo katika hiyo stage Yanga kupitia Mzize. Sasa nazungumzia maslahi ya timu kama wao kwenye kumuuza Mzize kwamba tunataka hii hapa kwa ajili ya maslahi ya timu. Mbona engo hii watu hatuzungumzi?
Hiyo sasa ndo wangetuambia wao kama ameweka kipengele au hajaweka. Lakini kitu ambacho sisi tukisikia wanachokizungumza ni kwamba wao wanataka milioni dola laki ngapi?
Wanataka dola milioni 1.
Dola milioni 1 ambayo Esperance de Tunis amefika hajafika?
Wamefika.
Wamefika. Kikwazo cha Mzize ni nini?
Kikwazo cha MZIZE ilikuwa ni management yake.
Hapa ndo kuna doubt hapa.
Management yake wamekubali, wanasema hii tunaitaka. Na wao ndo walikuwa washawishi, nasikia kwenye Express de Tunis. Unajua mtu mkweli siku zote anakuwa na maadui.
Anaonekana huyu mkorofi.
Tunaweza tukazungumza hivi tunaonekana kama hatuipendi Yanga, lakini mimi binafsi kama kijana wa Kitanzania, MZIZE katoka kwenye hali ya umasikini, Yanga ndo amemsaidia MZIZE kufika pale. Lakini Yanga hawataki kuwa chanzo cha kumkandamiza MZIZE kwa kigezo cha kwa sababu wanavutana, kwa sababu wanavutana na management ya MZIZE, na hawataki kumchukua MZIZE kama mtoto wao wa nyumbani.
Kumlea, tumemtoa.
Si umeelewa?
Hakika.
Kitu ambacho hakiwezi kuwa sahihi. Kitu ambacho anakifanya Yanga hakina ndani ya ubinadamu. Nakwambia hakina ubinadamu. Mimi hiyo pesa mimi sijaipata. Yaani najichukulia ndo kama mimi nimedhulumiwa au kama mimi nimezuiliwa kupata ile haki.
Au unaichukulia na hii ili uielewe zaidi tunayoizungumzia hapa, mtu afanye mfano kwamba MZIZE ni kaka yake.
Sio kaka yake.
Unasikia hivi.
Mimi nasimama kama MZIZE ni Mtanzania mwenzetu. MZIZE ni kijana ambaye na anajitafutia, ambaye ametoka kwenye maisha ambayo yanafanana na ya kwangu.
Na ukisikiliza kauli za Jasmine Razak alisema kwamba, yani kama unavyozungumza sasa hivi, alisema kwamba MZIZE anategemewa, MZIZE ana familia yake kuanzia wazazi mpaka ya mtu wake ambaye anaishi naye, kwa maana ya wife mwenye watoto wake. Anasema zinamtegemea zote, ana watu wengi nyuma wamwache, alikuwa analalamika hivyo pia.
Unajua nikwambie kiukweli kabisa, Engineer Hersi Said kafanya vitu vikubwa sana, lakini hiki inawezekana kikamshushia hadhi kubwa sana kwenye mioyo ya watu, wakamwona ni mtu ambaye ana ukatili. Inawezekana sio yeye anayeamua, pengine ni crew nzima ya Yanga, lakini anaonekana ni yeye.
Kwa sababu yes, ndo last say.
Yeye ndo rais say. Inaonekana kama ni mtu ambaye hajali maslahi ya watu. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeingia kwenye rekodi za baadhi ya wachezaji kukataliwa kwenda Ulaya. Si umeelewa? Kuna wachezaji ambao waishawahi kukataliwa na Yanga kwenda Ulaya. Kuna mchezaji anaitwa Bakari Malima Jembe Ulaya. Inawezekana sasa hivi angeenda Ulaya kungekuwepo na Watanzania wengi ambao wako Ulaya sasa hivi. Tumeelewa? Kungekuwepo na Watanzania wengi ambao wako Ulaya, kwa sababu kama kuna mchezaji kaonekana kafanya vizuri kutoka Tanzania, wangekuja kumtafuta huku mtu wa aina hiyo ambaye kacheza. Mbona Samatta Simona alivyofanya kwa nani? Kwa Kevin John.
Kwa Simba alivyoenda zake. Ah, yes, Kevin, yes.
Hata kina huyo tunayemzungumzia Jembe Ulaya ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kwenda, wakazuiliwa mpaka airport na Yanga. Hakuwepo engineer kipindi hicho, lakini alizuiliwa. Yanga na rekodi ya kuwazuia wengi wachezaji kwenye ndoto zao.
Kwa hiyo hii ni kama mifumo yao.
Achana na huyo, kuna mtu anaitwa Eddie Billy Jonas Lunyamila. Kama ushawahi kumsikia, mwamba kweli kweli, takiwa Ujerumani, yani watu watakiwa yani akapate maisha ya Ujerumani. Umeelewa? Mwisho wa siku Yanga hawa hawa walimzuia kumpeleka Ujerumani. Sasa hivi tunamuona kijana Engineer Hersi Said ni kijana na sio mtu mzima. Itakiwa ajali maisha ya kijana wa chini kabisa, na historia ya engineer anakuambia ikatoka katika hali ya maisha ya kawaida sana. Umeelewa? Inatakiwa aanze kuchukua feelings za mtu kama MZIZE, akifanikiwa kwa pesa hiyo anaenda kuisaidia vipi jamii yake. Umeelewa? Unamkatia au unaanzaje kusema dili imekataliwa wakati dili la Express de Tunis ipo wazi kabisa? Ipo wazi kabisa. Yani ni black and white, yani hakuna kificho, hakuna kificho.
Hakuna cha kuficha ficha.
Unaondokaje kusema kwamba, yani hii inanisikitisha sana kwa upande wa Yanga. Hii kauli kwanza wameposti, cha kwanza waliwatumia mafriends wa Yanga.
Hebu weka hapo, kufanya kale ka press.
Yani Yanga inaonekana kabisa kila tukio ambalo wanataka kwenda kuinfluence watu itabidi watumie kwanza watu ndio wao waje kulithibitisha. Wakawatumia mafriends wa Yanga. Mimi nikawacheki, nikaangalia, nikamwambia nyewe mnasemaje? Bwana sijui nini na nini. Nikasema hapana, no, I make sense kabisa. Ile ni roho mbaya kwa upande wa Yanga, ile roho mbaya kabisa. Yaani unajua kwenye maisha ya kawaida haiwezi kuwa sawa. Umeona hapa kunasema ofa imekataliwa. Hivi Yanga mnasemaje ofa imekataliwa wakati Tunis wao wameweka pesa ambayo inaonekana kabisa. Tena nikwambie, unajua thamani ya MZIZE imepaa sana na haijawahi kutokea. Labda Yanga watuambie, mchezaji gani ambaye Yanga watuambie ni mchezaji gani ambaye walishawahi kumuuza hata dola 100,000 wakamuuza.
Kwani hapa wameonyesha ofa gani?
Ni mchezaji gani kwa hela yao?
MZIZE nani mwenyewe hakufika huko.
Achana Fiston Kalala Mayele.
Fiston hakufika huko.
Watuambie nani amemuuza kwenye pesa kiasi hicho.
Fiston ilikuwa 1.5 billion.
Kwani hiyo hela walichukua wao?
Hiyo ilikuwa inaenda sehemu nyingine.
Ile si inaenda sehemu nyingine kule. Wao kama wao hawajawahi.
Watuambie kwa MZIZE ni, yani ambaye ameuzwa kwenye hiyo milioni 1, dola milioni 1, ni MZIZE na ambaye anaenda kutengeneza rekodi. Lakini Yanga wanaenda kumzuia, wanasema ofa imekataliwa. Ofa amalia ikataa nani? Mbona upande wa mchezaji wao wako tayari kumuuza mchezaji? Na wanasema ofa aliyoleta Esperance de Tunis wako tayari kumtoa, ambayo ni dola milioni 1. Yanga wanasema ofa imekataliwa. Ofa gani iliyokataliwa? Huu ni ukatili kama ukatili mwingine. Huku ni kuwafanya watu wawe masikini kinguvu. Kama nilivyokuambia, kuna mtu anaweza kufanya uwe masikini kwa sababu ya yeye kukuzuia kupata riziki zako. Haya ndo mazingira, kwa sababu atapata milioni 49. Na inavyoelekea Yanga wasimuze MZIZE kabisa kunakoelekea.
Tunakuelekea.
Watamwacha mchezaji acheze, watamuua mchezaji, atapata majeraha akiwa ndani ya klabu ya Yanga, kiwango kimeshuka, amekosa nafasi.
Watamwacha yule anadondokea wapi huko, maisha hayo.
Yaani nikwambie Yanga hii watakachoenda kukifanya kwa MZIZE itakuwa ni laana. Haitaweza kuwa kitu kizuri kwao, kwa sababu kila mmoja anaona pesa iko mezani, alafu mnasema yani ofa imekataliwa.
Imekataliwa.
Hii sio sawa.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.